Mambo.
Poa mzima.
Poa shwari.
Shwari, uko poa?
Kwa kawaida sinaambie.
Freshi. Mambo.
Ah, fresh vipi?
Freshi, uko poa?
Uko poa.
Samahani. Naomba tuongee kidogo.
Poa, haina shida, bila samahani. Endeni.
Hivi na ni lini utaupa faraja moyo wangu?
Be.
Na kwa nini umekuwa ni mtu wa kuumiza nafsi yangu kila siku? Na naomba unielewe ninachokizungumza.
Like, unajua mimi sio mtoto mdogo kama hivyo unavyonifikiria. Maneno hayo nimeshaambiwa na wanaume wengi sana. Kwa hivyo sio mwanaume wa kwanza na wala sio wa pili kuniambia. Maneno hayo nimeshaambiwa na wanaume wengi sana.
Ni kweli na unachokizungumza. Lakini ujue wanaume hatufanani. Hata kama umesema mimi sio wa kwanza sio wa pili, watu hatufanani. Na kama ulivyozungumza. Alafu kingine, hivi fikiria hii ni wiki ya ngapi? Takriban ni wiki ya tatu bado nakufuata. Unataka uniamini vipi?
Like, kama nilivyotanguliza hapo mwanzo, mimi sio mtoto kama unavyonifikiria. Hilo swala halitawezekana.
Na ni kweli unachokizungumza. Huyu ni rafiki yangu mimi. Namfahamu A B Z. Hana shida.
Na ona ni rafiki yangu anadili kunisaidia. Hivyo basi, naomba nikubalie na
Sawa, ila naomba muwe wa kweli.
Shedi. We Shedi. Hebu njoo kwanza. Habari za saizi mwanangu?
Nzuri. Shikamoo baba.
Marahaba. Hivi huyu dada yako Sheila bado hajarudi tu shule?
Ndio, hajarudi. Lakini baba, dada Sheila amebadilika sana.
Kuhusu hilo wala usijali shemeji. Mwanangu mimi nakubali huyo.
Hapo nikwambie kitu mama. Yaani mwanangu unazingua basi.
Hamna mwana. Tunajua tena, mimi tena macho tu kila siku.
Wewe shemeji, naona kama alivyokuwa na mbuto utafikiri nini?
Nikwambie kitu. Yaani kikubwa tumuombe Mungu alete kheri, alafu utaona kitu kitatokea. Au utajuta lakini.
Ukiwa unaniambia maneno hayo hapa.
Ah, shemeji, tena na kwanza kufika mbali wewe. Hapo hapo tumeishia. Oya. Shemeji. Sije kuambia ukaambiwa nini, wewe ushaamua kuelewa, elewa mzigo huo.
Yes.
Sasa unajua shemeji, mimi nataka nimwambie nini jamani?
Haya bali mimi nasikilizia nyewe tu.
Ngoja basi. Subiri mama. Unajua haina haja kuongea sana kutokana na muda umekwenda sana. Sababu sijui uko unaenda wapi, afu nasema sasa nguvu kidogo.
Basi sawa.
Ila nijidhihirishe mama mtu, hata nikupige kisi kidogo basi.
Leo leo.
So ushakuwa wangu, shida iko wapi?
Basi ulivyofanya una kiherehere, una hamu nacho.
Hamna bwana, kama unaniruhusu wewe.
Basi sawa, haina shida.
Au sio? Wow. Mwah. Mwah.
Nakubali.
Poa basi.
Poa, tutaonana mimi.
Haina noma, basi tunaenda hivi. Sasa naingia kufuatia.
Poa shem, baadaye.
Haya poa.
Hii basi ushaanza wewe bwana.
Amebadilika unamaanisha nini?
Anawapiga wenzie, aheshimu walimu, mpaka muda naona fedheha kwenda shule.
Kwa hiyo hayo ndio wanaoyafanya dada yako Sheila akiwa shuleni, si ndio?
Ndio baba.
Lakini wewe mwanangu usimfatishe Sheila. Naomba usome vizuri, uwaheshimu walimu, kwa sababu mimi wewe ndo tegemezi langu lililobakia. Sawa mwanangu?
Sawa baba, nitafuata unavyoniambia.
Vipi? Umeshakula tayari?
Hapana baba, Nilikuwa najiandaa kwenda kula, wewe ndio umeniita.
Ah, basi sawa. Nenda kazi. Sheila. Ila huyu ila nitakuwa na kazi naye.
Kwa vipi? Lola. Kawaida. Udumu. Lete kwanza kuka na ntuki tabu.
Wewe unamwaga maji yangu nani jamani? Mtoto hapa mbona mnakuwa korofi? Wewe Mariamu wewe. Maji yangu kwa bakuli kamwaga nani?
Beli tumesawe.
Karibu. Au lazima. Mbona mnaziogopa? Au waeta kibiriti wewe. Sasa kibiriti hakuna sigara nitafune au? Laza. Mbona uko mbali?
Ya mwanangu hapo hapo nakuja.
Au Alida, sio kinyonge.
Wakibiriti kama hakuna sina jisikia na shana nini?
Sasa utawe.
Ongea kwa jirani. Yes.
Pata njiti moja.
Hichi hapa.
Kuna njiti moja tu.
Inatosha hiyo. Kitambo sana.
Fresh.
Naona ile tutakutana ile. Yaani kitambo sana sijakula vitu hivi.
Ya, sahihi.
Na leo lazima nipe sigara. Lola.
Vipi? Fresh. Naona ile. Cheka cheka.
Mbona amunywa zenyewe mbona? Ado mniachia mimi peke yangu.
Oa. Nzuki nakunywa hizi shia. So
Mimi nimenunua kwa wote.
mimi nipe kuka hiyo, nipe kuka. Nzuki sitaki, nipe kuka. Nipe vegi hapa.
Shikamoo.
Na ujambo.
Jambo. Mimi nimetoka shule, nimeangalia ndani sijakuta chakula, nilikuwa naomba la chakula.
Nenda kale kwa mamako sikajifanya mjanja akanikimbia.
Yaani mama mtu ana furaha sana.
Furaha gani tena hiyo?
Yaani kilichokifanya hapa leo, acha tu, Mungu mwenyewe ndo mwenye kujua. Yaani na furaha ya hali ya juu.
Hamna, unajua nini? Wanaume siku zote wengi sana waongo. Kwa mimi nikawa siwaamini nini.
Lakini sawa, hata kama hivyo watu hatufanani, unajua. Tofauti tofauti. Mimi sidhani kama nitakuwa nakudanganya.
Sawa, na mimi tu nitoe tu shukrani niseme asante.
Au sio?
Ila hapo mwanzo nilikuwa nayachukia sana mapenzi.
Hivyo basi, wewe umenirudisha tena kwenye dimbwi la mapenzi. Naomba isije ikajirudia kama hapo zamani.
Yaani kuhusu hilo kwa hapa usiwe na hofu, naondoa shaka kabisa. Kia Mungu nakwambia, mimi najiamini na pia najiamini utakuwa peke yako. Sidhani kama atatokea mwingine wa kuzuia penzi letu. Sidhani.
Sawa, ila sitaki ijirudie. Ikijirudia nitapambania kadri ya uwezo wangu. Sihitaji tena nipoteze penzi langu.
Yaani ndio maana nakwambia mama mtu kuhusu hilo, yaani usihofu, ondoa shaka. Kia Mungu tena.
Sawa.
Wewe ni mwanamke wa pekee sana. Wallahi. Yaani kwanza sasa hivi nitakuwa najivunia mtaani na toto limejaa, liko vizuri.
Uko kujivunia mpenzi sio peke yako, hata mimi pia sasa hivi nitaenjoy.
Yaani sijui kama unanidanganya, unajua wewe usiniingia kwenye mapenzi na nini na nini, alafu baadaye unajua kuonekana na yale yale.
Yaani ondoa shaka kuhusu hilo.
Basi kama ndivyo nitashukuru.
Sawa.
Naomba unichumu basi mpenzi.
Sasa niende wapi na pale mama hayupo.
Mamako alifanya mjanja akanikimbia mimi, nenda nenda kale kwa mamako kwa. Au unasema
Bora mwanangu.
Yaani hapo maanake kama kuna uwezekano muungie dogo hata buku
Hela natembea kale hata miogo miwili mitatu.
pengine naendelea.
wewe na nyinyi ndio wale wale wanafagia mapenzi, mimi sifagia mapenzi. Dogo tembea wewe unaniharibia siku tu hapa mimi.
Toa kaza basi, kaza dogo.
Fai. Ona hizi pombe za kila siku.
Toka dogo wewe, yaani kogee pombe wewe.
Toa kaza dogo mwanetu, kwa vipi kuka hapa njo chukue hapa uishi nayo.
Kabisa. Mimi mamake azingua wewe, ndio maana
Ya.
Unajua unachokuwa unakifanya sio kizuri.
anizingatie.
Hizi pombe za kila siku. Ushaelewa? Pombe za kila siku hizo muingie dogo janja.
Oya. Oya, yule kidume au sio kaze. Sio anaweza kwenda kwa watu wengine au sio?
Kabisa mimi ndio.
Sio kusema kwa dingi tu kwa dingi tu.
Na anaweza kweli anazingua sana.
Oya kaze. Kula maji mwana.
Tatizo lenu nyinyi hamjui umuhimu wa mtoto. Fanya hivyo jikukumue.
Mtoto wapi blaza? Mtoto
Umuhimu wapi?
Sawa.
wapi?
Wenyewe wazee wetu wametuacha kama hivyo, ndio kama hivyo.
Manake kuacha mzee wako sio wewe mpaka umfanyie nini. Unaona, jitahidi.
Asante. Ila mama mtu umezidi vinyama. Ila unizoee tu, napenda sana masiara.
Sawa, haina shida.
Basi, I love you.
I love you too.
Nakupenda.
Nami pia nakupenda.
Asante. Asante. Nashukuru. Ila vipi? Hatuongezi kidogo.
Sasa hivi niko mimi tu. Subiria baadaye kidogo.
Umefika?
Kwa hilo tu. Ondoa shaka.
Basi acha tu nifurahie na niseme asante kwako.
Sasa hivi unaitwa nani?
Salamu. Naitwa mama.
Basi nashukuru. Hakika nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sikukuchukia. Hakika wewe ni mzuri.
Asante na
Samahani, nilivyokuona umeutetemesha ngome ya moyo wangu, nikiwa na maana nakupenda.
Unachekesha kwa ile ulioniona.
Hapana, kiasi kuna kuona, na ndio maana nilitanguliza samahani. Nakupenda kweli.
Una uhakika na unachokiongea?
Yeah, na hakika.
Basi sawa.
Sheila, hebu njoo kwanza. Nenda kachukue mkeka kwanza, nina maongezi na wewe.
Mwanangu Sheila, nimekuita hapa, nina maswali nahitaji kukuuliza. Hivyo basi nahitaji unijibu kama nitakavyokuuliza.
Haina shida mbingi, wewe uliza.
Ah, wewe unanihitaje?
Faza, wewe uliza.
Sheila, nimepata taarifa kutoka shuleni kwenu kwamba wewe hauheshimu walimu na alafu vile vile hata wanafunzi wenzio, yani umekuwa ni mtu ambaye yani ni vurugu, yani unawapiga wanafunzi wenzio. Hivyo basi hilo ndilo unaolifanya ukiwa shule.
Kwa hiyo maswali ndio hayo faza, hauna mambo mengine. Naona unanizingua.
Sheila, tambua mimi ni baba yako. Alafu basi usinifanye nijutie kupata mtoto kama wewe.
Kwa hiyo ulichoniletea hapa ndo hicho.
Kwa hiyo wewe hilo unaliona dogo, si ndio?
Sete moja, walimu wanazingua na wanafunzi wanazingua. Wakinizingua na mimi nawazingua. Unanijua vile vile mimi mwanao piskali, sitaki kuzinguliwa.
Basi naomba nikuelewe.
Kwa nini?
Kuna dakika. Vipi shemeji?
Fresh mzima.
Kama kaa vipi?
Fresh. Binti mambo.
Poa.
Uko poa?
Eh, niko poa poa.
Binti, uko nyumbani kwani kwani una rafiki? Yeah. Shemeji. Nilishakwambiaga tayari. Sihitaji uwe na mwanamke wa aina yoyote.
Kwa shemeji una shida gani? Sasa mimi siona mwanamke kwa sababu gani?
Tatizo lipo shemeji. Ukiwa na binti ambaye alikuwa na shoga, utamtafutia yule bwanangu. We binti, nimekwambia ondoka.
Hamna kwenda tena.
We shemeji, nilishakwambiaga. Binti, nimekwambia ondoka.
Kwa shemeji bwana, kuwa na busara bwana, sometime bwana. Ah.
Hilo onyo. Ukirudia tena, ndugu wangu, umeelewa?
Nitakuumiza. Mniachie bwana. Wewe ana matatizo gani? Yeye anafanya vitu vyake huko, mimi simfuatilii wala nini. Hii safari hata si niende huko si huko, kashanichanganya huyu.
Hivi we Sheila, hivi we kumbe una tabia za kishenzi namna hii? Wewe utambui kabisa kuwa mimi ni babako? Yaani hii ndio inanifanya nijute kabisa, yani kuzaa na wanawake wa ubanda. Yaani wewe kunijibu mimi babako namna hiyo?
Kwa hiyo hilo ndio lilonitia hapa, kama ndio hiyo mimi nachomoka na mambo yangu ya msingi ya kuyafanya.